Kutoka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Mtu mzima kudanganywa mchana mchana na anakubali.
Some of these people are shamelessly telling us they want to change the constitution.
Sasa wewe sema yako, sisi tutasema yetu. Wakenya wataamua.
Wacheni hasira.
Tuweke ambition zetu chini kidogo.
Mchecheto.
Nikiitwa nitaitika, nikiitwa nitaitika, nitafanya kazi ya Bwana.
Kalonzo ni yule mwanasiasa ambaye yasemekana kuwa na sura nyingi, vitendo tofauti na wakati mmoja ni mgumu sana kueleweka. Mara hii ni Kalonzo Musyoka Stephen Mwinjilisti.
Nitafanya fanya kazi, fanya kazi Bwana, kazi ya Bwana.
Mara moja na msimamo, mara moja hana msimamo.
Mimi nilisema nitapita katikati ya Raila na Kibaki. Mliona kama mlikuwa wazimu.
Kati ya Raila na Kibaki aliamua wakati mmoja. Lakini walipokuwa na Raila wakati wa kula kiapo,
ati tunakula kiapo People's President,
alisema kulikuwa na namba moja ya Nigeria hawakuiona. Lakini hapa Kalonzo anasema vitu tofauti.
Hey, niambia Raila, ndugu yangu, hiki kiapo wewe kula peke yako.
Na diposa Raila kwa Kalonzo.
Naanza kubweka bweka.
Nitabweka Kenya hii.
And that's why watu wanasema Kalonzo.
Ngapi anasema zote ni watermelon.
Is it true Kalonzo?
Eh.
Aha. Vipi hapa sasa? Hustler amechukua Ruto. Lakini Kalonzo pia yuko pale.
Mnawekwa kasumba ya hustler, ati mnaambiwa dynasty versus hustler. Ndio akili zenu ziibiwe, muingie kwa shimo ambayo hamtaweza kutoka.
Ruto.
Ngapi anasema zote ni watermelon.
Mtu ya kitendawili anajua mwino iko wapi? Ule watermelon anajua West Pokot imeangalia sehemu gani?
Kalonzo, wanasiasa wenzako na Wakenya wakujueje?
Na mimi ni yule yule tu.
Really?
Who doesn't know?
Eh. Sawa, tumekubali baba.
Piga kelele ngine wanabweka huko juu. Oh, mimi siwezi ku. Nasema mimi ni wananchi.
Ruto, ona hawa wangwana?
Hawa watu wamevunja chama ya Jubilee ya kitaifa. Sasa wanataka kutuambia kila mtu aende aanzishe chama ya kabila yake. Sisi tunawaambia Hustler Nation ya Kenya haiwezi kutoshea kwa chama ya kabila fulani.
Kina Atwoli walisema wewe kiti hauoni.
I have never said something which has never come to pass.
Na ukasema Ruto.
Na katika hizo slots baada ya uchaguzi jina la William Samoei Ruto halitakuwako.
Lakini mtu aliyekerwa sana na Atwoli ni yule Jumwa Aisha.
Ruto ni mwanamume anayejiamini, ametokelezea. Anasema mwanamke huyu 2022 na haja naye. Kama mwanamume aliye nganga aliye na amegangamana. Lakini hapa kuna mume bwege anayetumwa na wanaume wengine. Yeye mwenyewe akiulizwa anasema Ruto hatakuwa kwa debe. Wewe utakuwa kwa debe? Haa. Ujue ni bwege.
Ni yupi huyo?
Mwanamume bwege kazi yake ni kutongozea wanaume wengine mabibi.
Ala.
Lakini yeye mwenyewe ukimuuliza anakuambia mimi simtaki huyo mwanamke. Kwa sababu labda ni no doing. Kwa sababu mwanamume aliye kisawasawa kweli kweli na mwanamke mrembo kama huyu wa 2022, kwa nini umkatae? Na kama huwezi kaa kando, usituletee ubasha hapa.
Doing what?
Mwanamume yule siku moja itabidi tumfanyie maarifa, tumwangalie sisi ambao tumehitimu. Kama kweli kuna vitu fulani hapo ndani vile ambavyo sisi tumepangiwa kuviona. Because anatushangaza. Anatushangaza.
Uongozi ndio unaopiganiwa hapa, kamanda.
Wewe Mkikuyu kaa kando kwa kiti ya president. Wewe Mkale kaa kando kwa kiti ya president. Tumekalia miaka 60. Wacha tuwape hata Waturkana, hata Wapokomo, hata Wajaruo.
Na huo ni Mchecheto na JosephatOdipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1. Number 1.